Wewe uweke tribunal iwapige.
Ya kwamba hii maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 imeanza kupeana William Ruto na timu yake yote wasiwasi. And now Kimani Ichungwa ameanza kuja kimbelembele, wameanza kupeana uchochezi kwa Rais William Ruto ili aweze kuchukua jukumu ya kudeploy military. Unaona watu wangu? So KDF huwa na deployiwa iwapo William Ruto ata consult, ataomba ombi kutoka kwa mahakama, na iwapo mahakama itakubali, ndiposa military waweze kuwa deployed. But now guys, ulikuja ukaona wakati ambapo military deployiwa last year, military walianza kutembea na Gen Zs. Gen Zs walianza kuescort military na kukuwa na mambo yoyote. Unaona watu wangu? So now wasiwasi imeanza kutanda kwa hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Na nataka usikize Kimani Ichungwa jinsi ambavyo wameanza kuwa na wasiwasi. So hao majamaa wameanza kutense na kabla mambo iweze kuchemuka. Kwa hivyo guys, ensure ume like na nasema thanks kwa hiyo like yako.
Vitu zake, tumekubali stima, tumechukua lami, tumechukua elimu ya watoto wetu, tumechukua daraja, tumechukua nyumba ambazo zinapeanwa kule Nairobi. Kwa hivyo 2027 tutakuwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Mungu awabariki.
Remind you those words of Bishop Kariuki. Tumeona wengi wakati wewe uko busy na mambo ya *254# ya Hustler Fund. Kuna wengine kama inzi wanataka waingie kwa maziwa, badala watu waende wakunywe maziwa ya Hustler Fund, wanawaambia sasa tujipange, tuende Kamukunji, sijui tarehe ngapi, tarehe gani ingine, badala ya kwenda Jamhuri, sijui tuende wapi tena, tukafanya maandamano. Na hiyo ni haki ya mtu yeyote kusema yale anataka kusema. But I want to plead with them because we have seen them appoint their own children to become members of parliament wa EALA, kama huyu Mheshimiwa Maina Karobia ambaye ni hustler wa kawaida, mwenye wewe rais ulituuliza tumsaidie akuwe mbunge. We have seen them nominate their own children into EALA. Na tunajua wako na watoto wengine bado wako nyumbani wenye wanangojea kupea commissions na kazi zingine zenye wanaweza pata. Tunataka tuwaulize kwa heshima, ile tarehe wamepanga maandamano, wale watoto wao wako EALA wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano. Lakini watoto wa Wakenya wa kawaida wawaache, wako busy sana na simu zao, wakifinya *254# wanaingia kwa Hustler Fund. And Your Excellency, this morning when you told me that up to now over 8 million Kenyans have registered in the Hustler Fund. That, Your Excellency, is testament that Kenyans were eager. Kenyans are focused. Kenyans know what they want out of their government. They do not want to be derailed in political rallies, demonstrations, and protests over things that do not concern them. Ile kazi, Mheshimiwa Rais, tulifanya kwa bunge wiki mbili tukiongozwa na Mheshimiwa Chairman wa JLAC, Mheshimiwa Murugara hapa, ya kupiga msasa petitions ambazo zililetwa na Wakenya za commissioners wale wanne wa IEBC. Hiyo kazi ilifanywa na bunge kufuata our constitutional mandate, na tulisema tutafanya bila mapendeleo na bila ubaguzi, na tulipitisha hao macommissioners sababu yale mambo walifanya ni mambo ambayo yangeletea nchi yetu shida nyingi. Tukapitisha, wewe uweke tribunal iwapige msasa, wawekwe kwa darubini, kama wako na makosa wajing'atue kutoka, wang'atuliwe kutoka kwa ofisi. And I must commend Commissioner Nyang'aya, who yesterday resigned because he knows what they did is treasonable and was treasonable, and they wanted to burn our country. And I want to use this opportunity to plead and ask the other commissioners, do not be misled by those who misled you earlier, that they had power, they had systems, they had the deep state to fix elections and make you overturn the will of the people.
We know some of them are still misleading you today that they can stage demonstrations, they can hold rallies that will stop you from being hounded out of office using constitutional means. I want to plead with you, spare Kenyans the time, spare us the money, spare us the effort. Please resign like Commissioner Nyang'aya did. Wale watatu wamebaki, ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi, na mnajua yale mlifanya, wale walio waongoza kufanya hayo ndio leo wanaambia ati mkae hapo, watawasaidia na maandamano. Hakuna mahali maandamano itawapeleka. Ama watu wa Embu mko tayari na maandamano? Si tuwaambie walete wale watoto wao wamepeleka Yala na wale wengine wako nyumbani waenda kwa maandamano na wao. And we want to tell our former prime minister, we are waiting to see on 7th. We want to see your children at the forefront of those rallies. Kenyans and the Kenyan hustler children are busy looking for the hustler fund. Au sio namna hiyo, watu wa Embu? La mwisho, Mheshimiwa Rais, sababu pia nimeona tuko na wabunge ambao tulikuwa na bunge la 11 na wengine, ningetaka tu kwa dakika moja niwajulishe. Mheshimiwa, kama anaweza simama, Mheshimiwa Muchiri Nyaga hapo, mheshimiwa wetu wa Manyatta, mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa wetu Njagagua wa Mbeere North ako hapo, Mheshimiwa Beatrice Nkatha aliyekuwa mama wetu wa county wa Tharaka Nithi, Senator Ndwiga alikuwa amejulishwa. Mheshimiwa Regina pia ako hapa, tulikuwa naye bunge la 10. Nimeona Mheshimiwa Kabeabea ako hapo wa Tigania East. Oh, na Mheshimiwa Mamba mwenyewe King'ang'i ndio huyo ako hapo. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na nikuulize, wewe uliambiwa usijali yale yatakayonenwa juu yako na hukujali wakati ulikuwa hustler. Sasa mimi nashindwa, wewe pia ulijaribu kuuziwa uoga ati na deep state na system na haukununua uoga. Sasa jameni, leo ukiwa rais, nani atakuuzia uoga ati na maandamano na rallies? Iko mtu anaweza uzia hustler mwenye amekuwa rais? Na mjue kuna Mungu mbinguni. Huyu alikuwa hustler, ndiye rais wa Kenya. Mudigi wonekaga sasa ndiye senator wa Embu County. Si huyo ndio Mungu? Watu wa Embu, asanteni sana. Munikubalie kwa heshima kubwa aliyekuwa mbunge wa Runyenjes ambaye sasa ndiye governor wa Embu County, Mama Karinda, Governor Cecily Mbarire, atuendeshe hapo pengine.
Asante. Thank you. Thank you very much, my brother Kimani Ichung'wa. Andu a Embu mwi akenu.